Meneja mkuu wa kampuni ya OpenSanit. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na textile, plastic recycling. Tunajishughulisha vile vile na mahema, makanopi kwa ajili ya trucks mbalimbali zinazofanya usafirishaji ndani na nchi ya Tanzania. Kampuni ya OpenSanit imealikwa kama kiwanda cha kati na SIDO, sisi ni members, na leo tumetunukiwa cheti ambacho kinatupongeza kwa kuanzisha kiwanda ambacho kimekuwa ni chachu kwa uchumi wa Tanzania na ajira kwa vijana wengi ambao wako katika eneo letu la kiwanda kilipo. Kiwanda chetu kiko Mandela Road. Kiwanda chetu kimeajiri jumla ya wafanyakazi takriban 150 wa moja kwa moja na wa mikataba. Tunatoa bidhaa mbalimbali ambazo tumekuwepo kwenye industry kwa miaka 19 sasa, tunaelekea 20, na kwa mapinduzi na nchi jinsi inavyoenda, tunataka kwenda mbali zaidi na kujiongeza zaidi, kutanua wigo, hasa ukizingatia sera pamoja na tamko la Mheshimiwa Rais la hapa kazi tu na Tanzania ya viwanda ndio tunaoenda nayo. Tunafurahi kama mwakilishi wa kampuni ya OpenSanit kwa niaba ya mkurugenzi wangu ambaye leo hajafika, anaitwa Octavian Mshiu. Chetu tulichokipata ni hiki hapa na nadhani mmekiona, ni kati ya wafanyabiashara 30 wachache tu waliopata cheti hiki. Changamoto ambayo tumeiona watu wengi walikuwa wakijaribu kulalamika pale ndani ni swala la utaratibu wa TBS na mawasiliano yamekuwa sio ya haraka, na TFDA wakawa wametoa lead time mpaka kupata au kuwa recognized ni siku 40. Na kitu kingine ambacho kilikuwa ni changamoto zaidi ama changamoto imebaki kama nusu, kwa maana ya kwamba TBS na TFDA wamekuwa wakigongana kwenye baadhi ya bidhaa kwamba nani maabara ya nani inafanya. Na sasa hivi tulichogundua ni kwamba TBS wao wakishaikagua au wakishaifanyia uchunguzi bidhaa, TFDA inabidi aikubali tu, lakini TFDA akifanya uchunguzi ama kuipeleka bidhaa maabara bado TBS hawakubali, wanataka waifanye. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambayo inaonekana kwa wafanyabiashara wadogo ni kubwa sana. Vile vile kwenye WCF na NSSF inaonekana bado kuna mkanganyiko ama kuna mwingiliano kidogo, ama jinsi ambavyo wanaendelea kukusanya fedha na michango ya namna hiyo. Taasisi zimekuwa nyingi, lakini tunaonelea kwamba hizi taasisi zingeweza kuwa merged ama kukusanywa ziwe moja, kusudi kusiwe na mifuko mingi ama burden kubwa kwa wafanyabiashara wadogo hasa wanaoanza.